Dalili nyingine ya kuthibitisha nyumba yako ina mashaitani ni nyumba kukosa amani na maradhi. Mnaweza msiwe na dhiki ya chakula, mnaweza msiwe na mambo mengine, lakini nyumba ikakosa amani. Yani amani haipo. Kila mmoja anaishi katika nyumba na wasiwasi. Wako watu akitoka nje ya nyumbani kwake anaona ana amani, analala kwa amani, anakula kwa amani, anakunywa kwa amani, lakini akirudi nyumbani amani ishatoweka. Mara anahisi kama anakufa, mara anahisi kama kuna watu wanamdai wanakuja kumchukulia pesa, mara anahisi wanakuja kumdai, mara anahisi si kama kuna kitu, mara anaona kama nyumba inataka kuchomeka moto, mara anahisi kama kuna watu wanataka kumvamia. Yani unakosa amani. Na wallahi mashetani hawa kukosa amani wapo ambao Mwenyezi Mungu anasema alladhi yuwaswisu fi suduri nasi minal jinnati wan nasi. Wako mashetani kazi yao ni kutia wasiwasi katika nafsi za watu. Alladhi yuwaswisu fi suduri nasi, mashetani ambao kazi yao kutia wasiwasi katika nafsi za watu. Na hawa ni mashetani minal jinnati wan nas, mashetani wenye tabia hii, mashetani wenye nguvu hiyo ya kutia wasiwasi katika nafsi za watu, huwa ni katika majini na katika watu. Yani wachawi na majini, wachawi wa kijini na wachawi wa kibinadamu wanaweza kukutengenezea wasiwasi na ukaishi huna amani. Wako watu hapa anatamani dua isiishi hata ikibidi mpaka kesho, maana hatamani kurudi kwake namna kusivyo na amani. Akitoka eneo la ukumbi wa dua yeye ni wasiwasi kwa kwenda mbele. Akija hapa anaona nafsi imeshuka, anahisi faraja, anahisi amani, lakini ngoja atoke eneo hili la tukio, wallahi hana amani tena. Alladhi yuwaswisu fi suduri nas, ambao ni mashetani wanatia wasiwasi katika nafsi za watu. Ndugu zangu, dalili ya kuwa moja katika nyumba yako kuna mashetani wa kijini, au katika biashara yako, au katika shamba lako, au katika kazi yako, kwamba shetani kajenga makazi, dalili hizi nilizozitaja zitarajie. Dalili hizi nilizokutajia zitarajie, ni dalili za wazi za kuonesha kwamba wewe umesibiwa na mashetani katika nyumba yako.